Maisha ya Bwana Yesu wakati yupo duniani yaliwaacha Wayahudi na watu wengine mdomo wazi pale aliposema ya kwamba alikuwepo tangu enzi na enzi, hata kabla ya Ibrahimu. Injili ya Yohana 8:57 mpaka 58 inasema, basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Sehemu mbalimbali katika maandiko matakatifu zinaonyesha wazi ya kwamba Yesu alikuwepo tangu enzi na enzi, hana mwanzo, hana mwisho. Anatambulika pia kama Alfa na Omega. Unaweza ukasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 18, lakini pia ukasoma kitabu hicho hicho cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8, sura ile pia ya 21 mstari wa 6 na sura ya 22 mstari wa 13. Sura hizo zinamwita Yesu kama Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Sasa hapa swali linakuja, kama Kristo ni mwanzo na mwisho, ina maana alikuwepo tangu enzi na enzi, kabla dunia haijaumbwa, ulimwengu haujaumbwa, yeye alikuwepo. Sasa je, alikuwa anafanya nini? Wanazuoni wametoa maoni mbalimbali, lakini Biblia inaeleza wazi ya kwamba mwanzo kabisa inaonyesha ya kwamba Yesu alikuwa akihusika katika uumbaji. Ukisoma kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hapa Biblia inaonyesha wazi ya kwamba kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, Kristo alikuwepo akishiriki uumbaji. Wakati wa uumbaji wa mwanadamu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Bwana Mungu alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hapa panaonyesha wazi ushirika uliopo kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakolosai 1:17 nayo inasema ya kwamba naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Yohana 17:24, Yesu anaongea kwa maneno yake ya kwamba Baba alimpenda sana kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, hivyo angependa hata wanafunzi wake au wale wanaomsikiliza wawe naye kwenye ufalme wa mbingu. Basi soma hiyo Yohana 17:24. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia inatokea dondoo, ijapokuwa kwa uchache, ya kwamba Kristo alikuwepo akishiriki katika uumbaji kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu, lakini pia alikuwa na baba yake huko mbinguni. Baada ya kupata hizo dondoo ambazo zimetoka kwenye Biblia, lakini kuna maoni ya watu mbalimbali ambao wanamzungumzia Yesu kwa namna tofauti tofauti. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa maandiko matakatifu, utagundua ya kwamba wakati Yesu yupo duniani kuna watu walikuwa bado hawajui kwamba mtu huyu alikuwa ni nani hasa. Na hii Yesu mwenyewe alikuwa akijua kwamba kuna mabishano kadhaa, hivyo mpaka yeye mwenyewe aliwauliza wafuasi wake, je, na ninyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Soma Marko sura ya 8 mstari wa 29 na Injili ile ya Luka sura ya 9 mstari wa 20.
Maoni kuhusu uwepo wa Yesu yamekuwa ni mengi sana. Baadhi ya wanazuoni wanaamini ya kwamba licha ya kwamba Kristo ni wa milele na milele, hana mwanzo na hana mwisho, lakini Kristo ameshawahi kuishi hapa duniani miaka mingi iliyopita kabla hata ajaja kwa namna ile ya kuzaliwa kupitia yule mwanamke bikira. Watu hawa wanamfananisha Yesu na yule kuhani wa milele aliyekutana na Ibrahimu huko porini, kwani huyo alikuwa akiitwa Melkizedeki. Sifa za Melkizedeki zinaendana kabisa na sifa za Yesu Kristo. Biblia inamtaja Melkizedeki kama kuhani wa Mungu aliye juu, kuhani wa milele asiyekuwa na mwanzo wala mwisho. Basi baadhi ya watu wanaamini yule Melkizedeki alikuwa ni Yesu Kristo kwa namna nyingine, kabla hata ya kuzaliwa kwa mama Bikira Maria. Najua unaweza kuwa na maswali mengi kuhusu Melkizedeki ni nani. Ili umjue kiundani, basi soma kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18. Soma pia Zaburi sura ya 110 mstari wa 4. Pia soma kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 6. Pia soma kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 20. Pia soma kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza. Soma pia Waebrania sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 11. Pia soma Waebrania sura ya 7 mstari wa 15 mpaka wa 17. Kisha wewe mwenyewe utajaribu kufananisha sifa hizo. Je, yawezekana kuwa ni kweli Melkizedeki alikuwa ni Yesu Kristo? Kama nilivyotangulia kusema mwanzo ya kwamba maoni juu ya Yesu ni nani yamekuwa ni mengi. Wanazuoni wengine wanasema ya kwamba yule malaika wa Bwana ambaye alikuwa akizungumza na manabii wakati wa Agano la Kale ni huyo huyo Yesu Kristo. Watu wao wanasema ya kwamba baada tu ya kuzaliwa Yesu kama mwanadamu, malaika wa Bwana hakuonekana tena kwenye Agano Jipya, ila Yesu alivyoondoka duniani, malaika wa Bwana alitajwa mara chache kwenye Agano Jipya. Watu hawa wanasema ya kwamba kwa kuwa kuna Utatu Mtakatifu, huyo huyo Kristo alikuwepo zamani za manabii akinena na watu kwa njia hiyo kama malaika wa Bwana, lakini alivyokuja kama mwanadamu, Kristo alikuwa kama mwana, na sasa Kristo alivyoondoka ni huyo huyo yupo kama Roho Mtakatifu. Hayo ni maoni ya watu, mtazamo wao kuhusiana na Kristo. Lakini naona kikubwa zaidi ni kwamba Kristo mwenyewe anajitangaza wazi akisema, mamlaka yote ya mbinguni na duniani amepewa yeye. Unaweza kupata maneno haya kwenye Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 na kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na wa 11 unasema ya kwamba kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utamkiri kwamba yeye ni Kristo. Hii tunapata dira ya kwamba tuachane na mabishano yetu, lakini yeye pekee ndiyo wa kumfuata na wa kumwamini. Tufuate yale aliyotufundisha siku zote kupitia maandiko matakatifu na kupitia watumishi wake. Je, wewe unasema Yesu ni nani? Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili na wengine wajifunze neno la Mungu kupitia chaneli hii.